Hayo yamesemwa na Dr. Faustin Njau alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma kuelekea maadhimisho ya homa ya ini duniani ambapo huadhimishwa Julai 28 kila mwaka. Dr. Faustin amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho hayo ambapo mkoa wa Dodoma yatafanyika katika viwanja vya Mashujaa ili kupata elimu kuhusu ugonjwa huo.
Kwa ajili ya kukumbusha umma kuhusu tatizo la ugonjwa wa homa ya ini. Homa ya ini ni mojawapo ya magonjwa ambayo kwa bahati mbaya kinga zipo kwa maana ya chanjo kwa bahati nzuri, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mtu akipata maambukizi especially homa ya ini A na B, matibabu hapa tunasema nini, cure kwa Kiswahili tunasemaje? Uponyaji. Uponyaji bado haupo, na njia za maambukizi ya homa ya ini zinashabihiana na zile za maambukizi ya ukimwi. Hivyo basi serikali kwa nia njema kabisa mwaka 2013 Novemba ilibadilisha mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi kuwa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini. Na kwa mara ya kwanza sasa maadhimisho ya homa ya ini ya siku ya homa ya ini kitaifa yalifanyika mwaka jana chini ya uratibu wa NASHCOP. Kwa maadhimisho ya mwaka huu ni maadhimisho ya pili.
Kwa upande wake, Dr. Nelson ambaye ni mwakilishi wa katibu tawala mkoa amesema watatoa chanjo ya homa ya ini bure kwa wananchi na kuchangia damu salama kwa watu wenye uhitaji pamoja na upimaji wa VVU kwa watu wenye uhiari.
Tutatoa elimu juu ya kujikinga na ugonjwa wa homa ya ini, tutafanya upimaji juu ya ugonjwa wa homa ya ini bure, na tutatoa matibabu kwa ambao watagundulika na shida, na pia tutawapatia rufaa pale itakapobidi. Lakini pia tutatoa chanjo ya homa ya ini bure wakati wa maadhimisho. Na huduma nyingine zitakazokuwepo ni pamoja na uchangiaji wa damu salama kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji, lakini pia tutafanya upimaji wa ugonjwa wa ukimwi yani VVU, lakini pia tutakuwa na upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari na shinikizo la damu, na tutatoa elimu mbalimbali za afya bure. Hivyo basi natumia nafasi kuwakaribisha wananchi wote na wakazi wote wa Dodoma kuweza kuhudhuria tarehe 26 mpaka 28 kwenye uwanja wa zamani wa Mashujaa kwa ajili ya kupata huduma hizo za afya bure.
Maadhimisho ya homa ya ini duniani huadhimishwa kila Julai 28 ambapo kwa mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo ondoa vikwazo, tokomeza homa ya ini. Anwar Shabani, Dodoma TV.